Informative TV, we believe in knowledge.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Informative TV, karibu. Ni mara nyingine tumekutana tena katika kipindi chako bora kabisa za Chumba cha Daktari, kipindi mahususi kabisa kwa lengo la kukutana na daktari na kutoa ufafanuzi na uchambuzi katika mada moja kubwa zaidi ambayo inakuzungumziwa. Na leo hii tunakwenda kuangazia juu ya matibabu ya kibingwa ya magoti pamoja na nyonga. Nipo hapa katika hospitali ya Mloganzila, Muhimbili Mloganzila, na ninao madaktari bingwa kabisa ambao wao kwa hapa tutatoa ufafanuzi na maelezo juu ya matibabu ya kibingwa ya upasuaji wa nyonga na magoti. Lakini awali yote, kabla ya kwenda kufahamu daktari gani ambaye yuko hapa na studio, ni vema tuende moja kwa moja tupate wadhama, na nikirejea hapa nitakutajia nani na nani niko naye kwa lengo la kutoa ufafanuzi. Na hii ni Informative TV.
Baada ya kutusikia kupitia matangazo yetu yaliyorushwa na vyombo mbalimbali vya habari na wengine tuliwafikia kwenye maeneo yao ya kazi, shule, hata vyuo vya kati. Kwa kuwa walikuwa na malengo yanayofanana, walianza safari ya kutimiza malengo yao kwa kufika Global Education Link, wakala wa elimu ya juu nje ya nchi, Afrika Mashariki, na kukutana na washauri na kupata udahili kwenye vyuo mbalimbali, na wakatawanyika kuelekea duniani kote kwa lengo la kufikia malengo yao. Baada ya miaka 3 na wengine kufikisha hadi miaka 6, wamekutana tena nyumbani Tanzania wakisherehekea mafanikio yao. Ungana na maelfu ya Watanzania wenye malengo ya kusoma nje ya nchi kwa muhula wa mwaka 2024. Fika kwenye ofisi zetu, tupo makutano ya barabara ya Nyerere Chang'ombe almaarufu Mataa ya VETA, kwenye jengo la vyuo vikuu nje ya nchi, au wasiliana nasi kwa simu nambari 0677 600 100. Global Education Link, we show you how.
Informative TV, we believe in knowledge.
Naam. Nishukuru sana kwa matangazo hayo. Fuatilia maelekezo na ufahamu matangazo hayo, piga simu kwa ajili ya kupata huduma ambayo umehitajiwa hapo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata taarifa na maelezo ya kutosha na anachukua hatua. Karibu. Leo hii tunakuangazia matibabu ya kibingwa ya upasuaji wa magoti na nyonga, kwa maana kwamba ya hip and knee replacement. Hiki ni kitu gani ambao nimewaita hapa kutoa ufafanuzi katika chumba cha daktari, naye daktari bingwa Abubakar Ramadhani Hamisi. Karibu sana kwa kipindi daktari. Yuko pamoja naye Daktari Moses Joseph. Karibu sana Amos. Joseph Amos, karibu sana kwa kipindi. Karibu sana.
Asante sana.
Na hali kadhalika tunaye Goodluck Lema, huyu ni daktari bingwa pia wa upasuaji wa magoti na nyonga. Karibu sana kwa kipindi daktari.
Asante sana.
Haya, tunapozungumzia swala zima la upasuaji wa matibabu haya ya kibingwa ya upasuaji wa magoti na nyonga, nataka kufahamu kwanza haya ni kitu gani hasa kikubwa tunapozungumza upasuaji haya ni kitu gani? Na nataanza kuzungumza Dr. Amos, tafadhali.
Tunapoongelea swala la upasuaji wa nyonga na magoti, kwa maana ya kwamba zipo operation nyingi ambazo zinaweza kufanyika kwa goti na nyonga, lakini mada yetu ya leo tumejikita zaidi katika kubadilisha nyonga au goti sana, kuweka nyonga ya bandia ama goti la bandia.
Ndio.
Sasa hizi ni operation ambazo zina historia ndefu sana kwa zaidi hata ya miaka 50 au 60 huko na inaweza kufika, lakini kwa hapa nchini kwetu inaweza ikawa imefika sasa hivi miaka 40 kuwa inafanyika.
Ndio. Miaka 40.
Kwa taasisi yetu sasa hivi tunakadiria kuwa na miaka miwili ambapo tumekuwa tukifanya hizi operation za kubadilisha nyonga na magoti. Sasa hizi ni operation ambazo zinahusisha kutoa eneo ambalo limedhulika katika nyonga au katika goti na kulibadilisha kuwekewa kifaa cha bandia ambacho kitampunguzia mgonjwa maumivu na ataendelea kufanya kazi zake kama kawaida.
Kifaa cha bandia. Maumivu. Sawa sawa. Mambo yapi ambayo tunayofanya katika shughuli za kila siku ambayo yanapelekea uharibifu wa viungo hivi, yani nyonga pamoja na magoti? Na tufahamu kwanza, mtazamaji anafuatilia hapa jue mambo gani yanaweza kapelekea mtu akapata changamoto hizi, ni matumizi gani? Inaweza kama amekula vitu vya sio sahihi au amefanya shughuli ambazo zimempelekea au na changamoto hizo. Daktari, nani anaweza kunisaidia hapo? Dr. Bakar?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kama alivyokwisha kuongelea historia kidogo Dr. Amos ya matibabu ya ubadilishaji nyonga, ameongea vizuri sana. Sababu zinazoweza kupelekea mtu mpaka akafanyiwa operation ya kubadilishiwa nyonga ama goti inaweza ikawa ni ajali, labda alipata ajali baada ya kupona mfupa ule wa joint akapata kuna kitu tunaita post traumatic arthritis, goti zinakuwa zinasuguana, kwa anakuwa anatembea anapata maumivu. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikampelekea mgonjwa akafanyiwa operation ya kubadilishiwa goti au nyonga. Sababu nyingine inaweza kuwa ni uzito wa kupitiliza, ambaye amekuwa ni mzito, kwa hiyo magoti yale yanakuwa yanasuguana, anapata maumivu. Huyo naye pia anaweza kuwa ni candidate wa kufanyiwa operation ya kubadilishiwa nyonga au goti. Sababu nyingine inaweza ikawa ni umri. Umri mkubwa unavyoenda, umri unavyozidi kuwa mkubwa, unaweza ukapelekea ukaleta riski pia za kupata magonjwa ya magoti ama nyonga, na hivyo kwa baadaye kwenda kwenye kufanyiwa operation ya kubadilishiwa nyonga ama goti. Sababu nyingine pia huwa ni inaweza ikawa ni genetics, inaweza ikawa na gender. Tunaona wagonjwa wengi tunaofanyia operation, hata tulivyofanyia kwenye camp, wengi wanakuwa ni jinsia ya kike. Kina mama ni wengi wanakuwa wapo katika riski ya kupata haya magonjwa ya arthritis, na hii pengine ni labda ni kwa sababu ya baada ya kufikia ule ukomo tunaita postmenopause, ile kupungua kwa hormones za estrogen na nini, wanakuwa katika riski kubwa ya kupata hizo arthritis, na mwisho wa siku wanaishia kufanyiwa operation za kubadilisha nyonga na magoti.
Nyonga na magoti.
Yeah.
Na mtazamaji, bila shaka umepata maelezo haya ni akina nani ambao wanapatiwa matibabu haya. Amezungumza inawezekana umepata ajali, lakini amezungumzia kama mifupa kwa maana mfupa wa goti na wapaja kama itakuwa inakusuguana ni sababu peke yake, lakini pia tunatarajia akina mama zaidi ndio wana changamoto hizi. Hapa swali langu linakuja, kwa nini akina mama zaidi ndio wanapelekewa hii? Vitu gani vinapelekewa? Dr. Remo, unaweza kusaidia pia na daktari mwingine, kwa nini akina mama zaidi na sio akina baba? Ningetarajia kusikia akina baba zaidi kutokana na aina ya kazi zao wanazofanya, lakini hapa tunazungumza kwamba akina mama zaidi. Nini hasa inapelekea?
Ya, mimi nadhani sehemu kubwa ya kwa kina mama ambao tunakuwa tunaiona nyingi inaweza ikawa ni genetic zaidi, na kuongezea pia hapa, kwa sababu kuna magonjwa mengine kama metabolic bone disease kama rheumatoid arthritis ambayo inawapata kina mama zaidi kuliko kina wanaume, nayo inachangia pia kupata matatizo ya magoti ambayo yanaelekea kufanyiwa operation hizo za kubadilisha nyonga na magoti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawafanya kina mama wanakuwa katika hali ya hatari zaidi, hatarishi zaidi kuliko wanaume.
Wanaume.
Wanaume wengi tunaona zaidi ni katika wale umri mkubwa au katika ile hali ya ajali au katika michezo, unakuta mtu amekuwa ameumia, lakini baadaye anakuja kupata hiyo post arthritis, post traumatic arthritis ambao wanapelekea kupata hiyo hali ya kwake kwamba wanaathirika kwa kiwango kidogo kuliko kina mama.
Aha. Dr. Baka, nirudi kwako. Umezungumza masuala ya kukoma kwa hedhi kwa maana menopause. Kuna uhusiano gani? Hii ni sehemu nyingine katika mfumo wa uzazi na kwenye magoti na nyonga. Nini hapa? Nisaidie mimi na pamoja na watazamaji.
Asante sana ndugu mtazamaji, hapo kuna physiology kidogo inaweza kutokea. Nimesema mama anapoenda kwenye ule ukomo wa hedhi kunakuwa na upungufu wa homoni ya estrogen.
Ndio.
Estrogen inapopungua mwanamke anakuwa yuko prone zaidi kupata magonjwa ya arthritis, kwa sababu ile inahusika moja kwa moja katika physiology ya mwili wa binadamu kwenda kuimarisha zile cartilage za mifupa ya joint. Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, kumbuka tuko hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila na madaktari hapa tunaangazia matibabu haya ya ubadilishaji wa nyonga na magoti. Tunao madaktari bingwa wa mifupa hapa na ambao wako. Kumbuka tutaendelea kutangazia kadiri muda unavyokwenda kwamba wakati gani uje kwa ajili ya kupata huduma hizi, lakini kumbuka wakati wote unapokuwa na changamoto hizi, endelea kufika katika hospitali ambayo ipo karibu. Haijalishi uko wapi, unapofuatilia Informative TV, fika hospitali upate matibabu. Hayo ni matibabu sahihi. Sasa tuangazie matibabu haya ya upasuaji, matibabu haya ya upasuaji wa nyonga na magoti yana ufanisi kiasi gani? Dr. Amos tafadhali.
Nitaka kwanza kuongezea kuhusiana na vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu akafikia mpaka kupata magonjwa ambayo yanaweza kumpelekea akapata hizi operation.
Karibu. Karibu.
So kama alivyoeleza Dr. Abubakar ameeleza vizuri sana, lakini kwa manufaa ya msikilizaji na Tungeweza kumgawia kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha hiyo kumpelekea mgonjwa mpaka afikie kwenye hiyo hatua ya kufanyiwa upasuaji.
Ndio.
So hizo sababu tunazo za aina nne. Katika hizo sababu zote tulizonazo, kuna zile ambazo kuna chochote anaweza akafanya mgonjwa kuzuia kufika kwenye hiyo hatua, na kuna zile ambazo mgonjwa hawezi kufanya chochote.
Ndio.
Kama alivyokuwa ametaja, umri huwezi kubadilisha kwamba nisikue. Obvious, utakapofikia muda fulani utakuwa umeenda sana umri wako, na hizi cartilage alizosema zitakuwa zimeisha na mifupa yako itaanza kusagana kama kawaida.
Zimeisha.
Lakini kuna masuala kama ya uzito, mgonjwa anaweza akafanya mazoezi akapunguza kula ili kusudi kupunguza ule uzito na kuacha kuzipa kazi ya kubeba ule mzigo mzito unaotokana na uzito wako, zile cartilage. Lakini pia kwa wale ambao wanavuta sigara, kupunguza hizo hatari za kuvuta sigara kwa sababu na zenyewe zinaua zile cartilage. Unaona? Kwa wale pia wanaotumia pombe kupindukia, unaweza ukaacha pia kutumia pombe kwa ajili tu ya kuzuia kwamba yale madhara ya pombe, kemikali inayopatikana ndani ya pombe kwenda kuzuru zile nini cartilage, na kujiepusha sasa baadaye kupata hayo magonjwa. Na unapopata ajali, kuna ajali ambazo zinampelekea mtu pale pale kulingana na aina ya mvunjiko aliyoupata kwamba hawezi kufanywa operation za kawaida, inampelekea yeye afanywe hiyo joint replacement. Lakini kuna ajali nyingine anaipata ambayo inaweza kufanyika kwa operation tu za kawaida za kuwekewa chuma za kawaida na anapona, lakini yale matokeo yake ya baadaye yanamfanya mgonjwa apate ugonjwa ambao tunaita osteoarthritis, ambao kadri anavyoendelea nao unasababisha mpaka kufikia hatua kama alivyokuwa amesema Dr. Abubakar ya kufanywa hizo operation. Lakini kuna wagonjwa sasa ambao wanatokana na magonjwa ambayo yenyewe ni ya kuzaliwa nayo, huwezi kufanya chochote kile. Wanapata zile operation ambazo zinawafanya wakue, wakishafikisha kwenye umri fulani tunaanza kufikiria kwamba tuwafanyie operation za kubadilisha magonjwa. Lakini kingine, kuna wagonjwa ambao wanapata sickle cell, ugonjwa wa selimundu, na wenyewe wanapata pia kufa kwa kile kichwa cha mfupa wa paja.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye anaweza kafanywa operation hata kabla ya kufikisha umri wa miaka 50 huko na kitu, nakuta miaka 20 na kitu ameshafanywa hizo operation. Kwa hizo zote ni sababu. Kwa kuna sababu ambazo mgonjwa anaweza akafanya jambo fulani kujizuia kufikia kwenye hiyo hali, na kuna sababu ambazo huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tungeshauri wagonjwa wetu sasa, wale ambao wanaona na uzito mkubwa, kufanya mazoezi, kujilinda katika vyakula wanavyovila, pombe wangeweza kupunguza, akafata standard ya pombe ya aina gani, kiasi gani cha spirit iliyomo ndani ya pombe ambayo inaweza ikaua hizo cartilage. Wale wanaovuta sigara wakaacha kuvuta sigara, kwa sababu hata kama unavuta sigara ukifanyiwa operation ya uponaji wa kidonda wenyewe unakuwa ni shida.
Haya, mtazamaji, bila shaka umefuatilia haya. Tahadhari imetolewa hapo kwa watumiaji wa kilevi kwa maana ya pombe, lakini uvutaji wa sigara na magari kwa kuna changamoto. Kwa hiyo fuatilia maelekezo haya kwa lengo la kutunza afya yako na ili usifike katika changamoto hizi ya matibabu haya ya magoti pamoja na nyonga. Swali langu lilikuwa bado naliuliza, ni namna gani matibabu haya ya upasuaji wa nyonga yana usahihi wake, mafanikio yake? Ni mgonjwa amefika hospitalini amefanyiwa upasuaji, ni kiasi gani utamrudisha katika hali yake ya awali?
Upasuaji huu wa nyonga na magoti katika study mbalimbali unaonyesha kwamba umekuwa na mafanikio makubwa sana. Na ndio maana kabla mgonjwa hajafanyiwa operation lazima kwanza awe na vigezo vya kufikia kufanyiwa hiyo operation, ambavyo vigezo hivyo zaidi zaidi ni maumivu. Nakuta mgonjwa ana maumivu makali na ugonjwa wake umeshafikia kwenye hatua ya mwisho. Kwa kama ni ugonjwa huo tunaosema huo wa kusagana, huo labda uko kwenye hatua ya 4 ama ya 3, kiasi kwamba hata kama mgonjwa ukimpa dawa hawezi kupona kwa chochote kile unless umfanyie nini hiyo operation. Sasa ufanisi wake tunaupima kwa kuangalia recovery ya mgonjwa kutoka kwenye maumivu, ama kama mgonjwa alikuwa na deformity tunaita, au maumbile yake yale ya kawaida yameharibika. Yani kama mguu ulikuwa umenyoka, unakuta mgonjwa mwingine miguu imepinda mpaka kiasi kwamba magoti yanagusana. Sasa baada ya operation tunategemea mgonjwa wetu atakuwa amenyoka mguu wake na anaweza kutembea, au kama ni maumivu aliyokuwa anayapata makali sana usiku hawezi kulala, unakuta kipindi hicho baada ya operation, baada ya muda fulani wa operation, mgonjwa hatasikia tena maumivu na ataweza kuendelea na shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo hayo ndo tunayoyapata ya manufaa zaidi.
Manufaa. Karibu Daktari Abubakar.
Asante ndugu mtangazaji. Labda kwa kuongezea tu kidogo hapo alichochangia Dr. Amos ameongea vizuri sana kuweza
Ndio.
Toa indication ya au wagonjwa tunaofanyia hizo operation za nyonga na magoti. Labda kwa kuongezea tu ni kwamba wagonjwa wanaokuja kliniki mara nyingi tunawapata wanakuja katika stage tofauti tofauti, na sio wagonjwa wote ambao wanaangukia kwenye operation. Na wagonjwa wanaokuja baada ya kumtazama, tunafanya clinical examination. Akija mgonjwa kwanza clinical examination, baadaye huwa tunafanya imaging kama ni x-ray kuweza kugundua amefika katika stage ipi ya matatizo hayo ya magoti ama nyonga. Kwa hiyo kuna stage. Kwa kuna kwa wale ambao wanakuwa stage za awali, ni stage 1, 2 kidogo na 3, tunajaribu kuwapa ni wanaanza kupata dawa tu za maumivu na kujaribu kuwapa ushauri zaidi katika lifestyle modification. Kama alivyosema hapo Dr. Amos mwanzo ni kwamba kama mgonjwa alikuwa na uzito mkubwa, unamwambia apunguze uzito, unamshauri mgonjwa aweze kufanya vile vitu ambavyo vinampunguzia zile riski za magoti yale ama nyonga kuendelea kusagika zaidi. Kupunguza uzito, labda aina ya vyakula anavyotumia, lifestyle. Kwa kifupi, yani ni lifestyle modification. Kwa wagonjwa na kuendelea kufanya tiba ya mazoezi tunaita physiotherapy ili kuweza kuimarisha function ya misuli pamoja na joint yenyewe. Kwa kadri mgonjwa anapokuja, wale wanaofika katika stage ya mwisho sasa ni stage 4, ndio hapo sasa tunaweza tukamshauri mgonjwa hasa kwa goti lako lilipofikia hapa, kweli unahitaji tukufanyia operation ya kubadilisha goti ama nyonga. Kwa kipindi hicho wagonjwa wengi wetu tunaoona kliniki anakuja na maumivu, na maumivu yake unakuta ni makali sana. Anakuja tayari magoti yameshapinda. Wale wenye mashida ya nyonga unakuta anakuja anatembea na limp, hawezi kutembea straight, atatembea akiwa ana limp. Kwa principle ya hizi tiba ambayo tunaifanya ya kubadilisha nyonga na magoti, principle mojawapo ni kumuondolea mgonjwa maumivu, kucorrect ile deformity, ule ulemavu ambao alikuwa amekwisha kuupata, na baadaye mgonjwa ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, aendelee kufanya shughuli zake kama kawaida katika jamii.
Katika jamii.
Labda niongeze kidogo hapo katika hilo pia wenzangu walivyozungumza.
Ndio.
Manufaa makubwa ambayo tunayaona kwa wagonjwa ambao wanapata hii tiba, cha kwanza ni kile kiwango cha maumivu kuondoka. Yaani baada ya kufanyiwa tu operation anajikuta kwamba mgonjwa anaweza kutembea na yale maumivu yametoweka. Kwa hiyo wengi wanapata nafuu kubwa kiasi kwamba kama alikuwa na changamoto ya magoti yote mawili, anakwambia ninaomba na hili lingine kama linawezekana likafanyiwa kwa mapema, kwa sababu ya ile nafuu aliyoipata. Na kwa manufaa mengine ni kwamba kuna wale ambao wanakuta magoti yamepinda au wanakuta mguu umekuwa ni mfupi, ambao unapelekea pia maumivu ya mgongo kwa sababu ya ile hali ya kutembea kwa kujikunja. Wanakuta katika manufaa ya hiyo operation ni kwamba mguu unanyooka, unakuwa unarudi katika ile hali yake ya kawaida. Kama ulikuwa umepinda unanyooka, na kama ulikuwa ni mfupi sasa unakuwa katika ile hali ya kuwa mrefu kama vizuri kawaida. Kwa hiyo manufaa ni makubwa kuliko ile hali ambayo mgonjwa anakuwa anakuja nayo. Kumekuwa na hofu kwa wagonjwa wengi kwamba kufanya hizi operation wengi labda wanapata ulemavu, hawatatembea kabisa, kwamba wengi watakufa, kwamba wengi yani matokeo yanakuwa kwamba sio mazuri. Ni hali ambayo wagonjwa wengi wanakuwa na hofu, lakini kwa wale ambao wameishinda hofu wakafanya hizi operation, wamekuwa ni mabalozi wazuri sana kuleta wagonjwa wenzao, wa ndugu zao wengine na watu wengine ambao wamekuja kunufaika na hii huduma. Kwa hiyo huduma ambayo tunawaomba Watanzania wengi ambao wana hii changamoto wasikae kwa kujificha, wasikae kwa kuvumilia maumivu, kwa sababu tiba ipo na inarudisha katika hali ya furaha na maisha yanaendelea vizuri.
Haya, mtazamaji, kama unavyoelezewa hapa kwamba tiba ipo. Tiba ipo na inapatikana wapi? Sehemu mojawapo unayopata hapa nchini Tanzania ni hapa katika hospitali ya taifa Mloganzila, na madaktari wako hapa. Unaambiwa kwamba unarudi katika hali yako ya kawaida na unapata matibabu na unaendelea na maisha kama kawaida. Kama mguu ulikuwa umepinda utanyooka, na kama ulikuwa mguu umepinda utanyooka, na kama ulikuwa unaonekana mfupi utaonekana mrefu na utarudi katika hali ya kawaida. Hakikisha unapata matibabu hayo katika hospitali yako ya taifa Muhimbili. Nataka kufahamu sasa, je, vipi wale ambao wana changamoto ya presha na kisukari, je, na wao wanaweza kupata matibabu haya? Tunafahamu kwamba ambao wana kisukari tunaambiwa vidonda vyao haviponi. Je, vipi wanatakiwa kufanyia operation na yeye ana matatizo na wana kisukari ama wana pressure ama changamoto zingine, je, wana sifa ya kupata matibabu haya? Niongee na Dr. Goodluck tafadhali. Lema.
Ni kweli ni swali zuri sana. Na kitu kimojawapo ndio maana tunasema wagonjwa waje hospitali. Hapa kuna wataalamu wa kila Wa kila fani.
Ndio.
Na kabla ya mgonjwa hajafanyiwa operation, kama wagonjwa wa kisukari, kama wagonjwa wana magonjwa mengine kama ya moyo, wana matatizo ya figo, wote wanafanyiwa operation na wanakaa vizuri, kwa sababu wale wataalamu tunao wanarudisha ile hali ya mgonjwa kukaa katika hali nzuri. Tumewafanyia wagonjwa wengi sana ambao walikuwa na kisukari, wamekaa vizuri na hawajapata matatizo mengine yoyote baada ya kufanyiwa operation, kwa sababu kinachofanyika ni kwamba mgonjwa anaandaliwa kabisa, unahakikisha kwamba sukari yake imekaa vizuri. Kama ni mgonjwa ana tatizo la pressure, pressure yake inatibiwa inakaa vizuri. Kama ni mgonjwa ana tatizo la moyo, moyo wake unatibiwa unakaa vizuri. Kama ni mgonjwa ana tatizo la figo, kuna matibabu ambayo anayapata, anafanyiwa operation, anaendelea na matibabu ya figo na kila kitu kinakuwa vizuri. Hata wagonjwa ambao kidogo wamekuwa wanapata ile hali ya kinga kushuka, nao pia wanatibiwa, kinga inakaa vizuri, wanafanyiwa operation. Kwa hiyo hakuna mgonjwa ambaye ana tatizo lolote la kusema kwamba kunaweza kuzuia, kwa sababu utaalamu upo wa kuweza kumrudisha mgonjwa akakaa katika hali nzuri kabla tuweza kufanya operation hizo.
Sasa unaongeza kitu Dr. Joseph? Aha.
Asante sana ndugu mtangazaji. Dr. Lema amechangia vizuri sana kuhusu maandalizi ya wagonjwa hao operation.
Ndio.
Actually wagonjwa wote wanaofanyiwa operation, iwe nje ya magonjwa ya nyonga, magoti, lazima afanyiwe maandalizi. Na ndani ya hospitali kuna timu, tunafanya kazi kama timu, sio kwamba daktari wa mifupa mimi nafanya kitu hicho mimi peke yangu, hapana. Ndio maana tunagundua wagonjwa wa sukari, tunagundua wagonjwa wa pressure, tunagundua wagonjwa wa figo, unampeleka katika idara husika kwa ajili ya maandalizi kabla ya operation. Na tunaita maandalizi kabla ya operation. Lazima aandaliwe mgonjwa, na pia watu wa usingizi lazima wamuone yule mgonjwa, ajue kwamba mgonjwa sasa, tukishirikiana nao kwa pamoja na tuambie huyu mgonjwa yuko fiti, anaweza mkaendelea na operation iliyotajwa. Basi mgonjwa anaandaliwa, anafanyiwa hiyo operation, na baada ya hapo anaendelea na kliniki zake zingine kulingana na matatizo aliyokuwa nayo kabla, wakati akiwa ameshafanyiwa operation. Kwa maandalizi yapo.
Maandalizi yapo.
Ndio.
Haya, wewe kama una changamoto ya kisukari na magonjwa mengine, kumbe unakuja na changamoto hiyo ya magoti na nyonga, lakini ukifika hapa na changamoto zingine zote zinasimamiwa kutokana na kuwa na madaktari katika kada tofauti tofauti ambao watakupatia huduma hii. Lakini tufahamu inachukua muda gani operation hii, mimi nikiwa kitandani kwa ajili ya upasuaji na hatimaye kukamilika? Je, ninaweza kuja leo asubuhi nikaondoka kesho, ama ninataka nikae mwezi mzima hapa hospitali ama gani? Kwa sababu wengi wanafanya biashara na shughuli zao, wanasema bwana, mimi nikienda hospitali muda wangu utapotea. Ni kwa muda gani hiyo operation inachukua? Dr. Joseph Amos.
Ni swali zuri lililoliuliza na nafikiri itakuwa na manufaa zaidi kwa wagonjwa wetu. Ni kweli hizo ni sehemu ya maswali ambayo wagonjwa tunaokutana nao kliniki wanauliza sana kwamba nitakaa kwa muda gani, operation itachukua muda gani? Operation hizi za kubadilisha nyonga na magoti, maximum time ambayo unaweza ukakaa ndani ya theater ni masaa 2. Hiyo ni maximum time, lakini inaweza masaa 2.
Masaa mangapi? Masaa mawili.
Unakuwa umeshamaliza operation. Anakaa muda gani baada ya kufanyiwa operation? Hiyo sasa inategemeana na uwezo wa mwili wake kuweza kuadapt ile operation. Lakini kwa experience tulionayo tangia tuanze kufanya operation hapa, hatujawahi kukaa na mgonjwa zaidi ya wiki. Asilimia kubwa ya wagonjwa ambao tunawaruhusu ni wale wagonjwa wanakaa siku ya 2, ya 3 anaondoka kwenda nyumbani. Alafu baadaye tunakuwa tunampangia zile kliniki za kurudi kumwangalia kwamba baada ya wiki 2 utafika kwetu, baada ya wiki 6 tena utakuja kwetu. Hapo tunaangalia maendeleo ya mgonjwa na kile kidonda chetu. Lakini kabla hata ya kufanyiwa operation, mgonjwa huwa anafika siku moja kabla ya ile operation. Anafika ile siku moja kabla ya operation kwa ajili ya kuwa oriented kwa ajili ya ile operation. Anafanyiwa vipimo, anachunguzwa moyo wake kama tulivyokuwa tunaongelea masuala ya kisukari si na nini, sawa. Anaelekezwa nini anachoenda kufanyiwa. Kama kuna uwezekano ataonyeshwa na picha pia kwamba kitu tunachoenda kukifanya ni hiki, tutapita hapa, kifaa utakachoenda kuwekewa kinafanana na hiki hapa. Unaona? Kwa hiyo kurudi zaidi kwenye swala lako ni kwamba ni masaa 2 tunakuwa tumeshamaliza ile operation na mgonjwa anarudi wodini.
Haya, muda wa operation au upasuaji ni masaa mawili. Na unaweza kukaa wiki moja hapa hospitali ama chini ya wiki moja, na baadaye unaruhusiwa kwenda nyumbani. Lakini sasa umezungumza hapa kwamba unaweza kumuonyesha picha, unaweza kumwambia tunaenda kuwekea kifaa fulani, maana yake kuna uhusisho hapa sehemu fulani ya goti lako kutolewa, halafu na kifaa kingine ambacho kinaenda kufanya nafasi ya kilichotolewa.
Ndio.
Hapa ninapata mashaka maumivu. Haya maumivu mna control vipi? Tumtoe shaka mtazamaji anafuatilia ambaye ni mgonjwa ambaye atafunga safari za kuja hapa Mloganzila kupata matibabu. Maumivu yake ni kwa namna gani? Na utaalamu gani wa kunipunguzia maumivu haya wakati upasuaji unaendelea, wakati mnatoa kile kilichoharibika na wakati mnarudisha kile ambacho kinaenda kuwekwa kwa ajili, ni kiasi gani maumivu haya mnasimamia, kwa maana pain management, ili kuhakikisha kwamba mimi niwe sawia. Dr. Lema, tafadhali.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ukweli kitaalam kuhusiana na pain management, hospitali hizi kubwa tuko vizuri. Kuna dawa ambazo mgonjwa anapewa wakati wa kufanyiwa operation na baada ya kufanyiwa operation. Hasikii maumivu mgonjwa. Tunapofuata zile protokali za kumpa zile dawa ambazo ni dawa maalum za maumivu, kumpunguzia mgonjwa maumivu, mgonjwa yote ambaye atoka kwenye operation huwa anapewa yule mgonjwa na hasikii maumivu. Na ni kutokana na hilo kwamba mgonjwa unakuta baada ya kufanyiwa operation ndani ya masaa 24 tokea amefanyiwa au kesho yake, mgonjwa anakuta anatembea, anaruhusiwa kutembea na anakanyaga bila maumivu yoyote. Kwani kwa sababu ya zile dawa ambazo anapewa. Sasa huyu lengo ni kwamba tunataka mgonjwa akishafanyiwa, kama hana tatizo lingine lolote la afya, kulingana na jinsi ambavyo kwa tumemfanyia, basi mgonjwa anakuta baada ya kesho yake au kesho kutwa yake anaruhusiwa kutembea na mgonjwa anatembea bila maumivu yoyote. Kwa hiyo kuna dawa ambazo mgonjwa anapewa na ataendelea kupewa mpaka pale maumivu yatakapokuwa yameisha kabisa, kwamba anaweza kukaa hata mwenyewe bila kusikia maumivu. Na mara nyingi inachukua ndani ya wiki mbili anakuwa mgonjwa kabisa asikii tena maumivu. Ama maumivu mengine ni yeye atapata dawa za kidogo tu za kumfanya kidogo kidonda kipone na aweze kufanya maendeleo yake ya maisha kama kawaida.
Niendelee kama kawaida. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi kwa lengo la kupata matangazo, na nikirejea hapa basi lengo kubwa la kufuata hapa tuangalia, je, kitu gani kinapelekea kufanyika kwa operation ya pili, kwa maana revision hip and knee replacement. Mambo gani yanafanyika? Je, ni tatizo linakuwa mgonjwa mwenyewe ama tatizo linakuwepo kwenye ile primary procedures ambayo inapelekea ifanyike na ya pili? Na hayo na mengine mengi tukija hapa tutaenda kusikia, lakini kwanza tupate matangazo.
Informative TV, we believe in knowledge.
Sasa unaweza kusoma katika vyuo bora duniani katika kozi za afya na matibabu kama vile udaktari, pharmacy, cardiovascular technology, cardiac nursing and critical care, physiotherapy, dentistry, anesthesia technology, nursing, radiology, renal dialysis, radiotherapy pamoja na ubobezi wa taaluma hizi, yani speciality na super speciality. Tembelea sasa ofisi za Global Education Link kupata udahili, scholarship hadi 50%, mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba, sambamba na utaratibu wote wa safari hadi usajili ufikapo chuoni.
Naam, nikushukuru kwa kuendelea kutazama Chumba cha Daktari hapa Informative TV. Mimi ni Albert Kilala, mtangazaji bingwa, nikiwa na madaktari bingwa kwa lengo la kupatia taarifa sahihi juu ya upasuaji wa magoti na nyonga. Kwa kimombo naita hip and knee replacement. Hiyo ninayozungumzia, na tupo tayari kabisa kupatia ufafanuzi na kutosha. Lakini kumbuka, unapopata matatizo haya ya nyonga na magoti, usianze kufanya lolote lile, hakikisha unafika katika hospitali ipo karibu kwa lengo la kupata ufafanuzi na matibabu kutoka madaktari waliobobea. Ukiwa Dar es Salaam, basi fika hapa Mloganzila, utakutana na timu nzima ambao wako tayari kukuhudumia. Swali langu kwenu daktari, na mtadhani tuna magani? Kuna sema operation, kuna ile primary, lakini pia kuna ile revision wanaita kwa ajili ya pain, knee and hip replacement. Sasa tunataka kufahamu, tuangaze hii marejeo ya pili ama operation ya pili hii katika mazingira yepi ambayo inampelekea huyu mgonjwa apate operation nyingine ya pili? Tafadhali. Dr. Amos Joseph, karibu.
Asante sana ndugu mwanahabari. Tunazo sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea mpaka mgonjwa akafanyiwa revision surgery au operation ya pili baada ya kufanyiwa ile operation ya kwanza. Sababu hiyo mojawapo ni kwamba labda mgonjwa alifanyiwa operation ya kwanza, lakini wakati anaendelea na shughuli zake nyumbani akapata ajali, akadondoka chini, akawa amevunjika sehemu ile aliyokuwa amefanyiwa operation ya kwanza. Kwa hiyo inaweza ikahitaji na yenyewe kufanywa tena upya na kuiunga ile sehemu ambayo ilikuwa imevunjika. Lakini sababu nyingine ni kwamba mgonjwa anaweza akapata infection, kwamba alishafanyiwa operation wakati ule wa kuuguza ile kovu ni kwamba ikatokea bahati mbaya mgonjwa akapata infection. Kwa hiyo inabidi sasa hapo ni kwamba Mrudie tena ile operation. Lakini kuna sababu nyingine ambayo inaweza kumpelekea mgonjwa kwamba hiyo operation irudiwe. Inawezekana ni kwa sababu labda kile kifaa kimefikia mwisho wake, yani ile lifespan ya kile kifaa imefikia labda hiyo miaka 20 imeshakatika, so inabidi kibadilishwe. Kwa hiyo hizo ni sababu mojawapo ambazo zinaweza kupelekea mgonjwa afanyiwe tena operation nyingine.
Aha. Haya, kumbe sababu ni kwamba inawezekana umewekewa umefanyiwa upasuaji wa kwanza ukawekewa kifaa, lakini kifaa hiki kimepelekea wewe umepata ajali ama umepata infections ama umri wake umeisha, sasa tunataka tutoe. Mchango mwingine kutoka Dr. Abubakar, unaongezea jambo hapo ama Dr. Lema?
Mimi nafikiri Dr. Asante sana ndugu mtangazaji. Dr. Amos hapo ameelezea vizuri sana kwamba sababu zinaweza ikawa ni hizo. Sababu nyingine kuna ile naweza kusema anapata osteoporosis, yani ile density ya mifupa inakuwa inapungua, au unapata kwa sababu pengine kuna mgonjwa mwingine ule uoga, labda umemwambia aanze kukanyaga na nini, aanze kutembea, wengine wanakuwa hawezi kutembea, anakuwa muoga, anasema labda anapata maumivu na nini. Unaweza akapata disuse osteoporosis tunaita kitaalamu, unakuta mfupa unapoteza nguvu, kwa hiyo ile surgery iliyokuwa imefanyika mara ya kwanza inafeli, inabidi arudiwe tena kufanywa operation nyingine kwa sababu ya hiyo disuse osteoporosis. Labda Dr. Lema anaweza kuongezea kidogo na yeye.
Dr. Lema.
Yeah, nashukuru ndugu mtangazaji, kama walivyosema wenzangu, sababu ya osteoporosis. Kwanza osteoporosis ni hali ya mfupa, labda kwa lugha nyepesi ni hali ya mfupa, kule kushindiliana kwa mfupa kunakuwa hakuna ule ubora, kwa unakuta mfupa unakuwa ni rahisi kuvunjika kama bua la mahindi. Unakuta unaotoka kushindiliana kama mua. Unajua mua sio rahisi kuvunja.
Ndio.
Ule ni kwamba ni mua, ni kitu kilichoshindiliana vizuri. Huo ni mfupa wa mtu ambaye kidogo ni mzuri. Na unapobadilika kuwa katika mtu unapokuwa na umri mkubwa, ule mfupa unatoka katika hali ya kushindiliana kama mua, unakuwa unashindiliana kama bua la mahindi. Kwa hiyo unakuta kwa wale wagonjwa ambao umri unakwenda sana sana kwenye kundi la kina mama, kwa sababu ya ile kukoma siku zao za kawaida, unakuta kwamba ile homoni ambayo ya kike inayozuia mfupa usitoe zile yale madini ambayo yanasababisha kushindiliana, unakuta yale madini yanatoka, kwa ule mfupa unabadilika, unakuwa dhaifu, unakuwa ni rahisi kuvunjika. Kwa hata kama kile kifaa tunakiweka, ni rahisi kwamba baada ya muda akitembea, unakuta kwamba kunaweza kukuta kile kifaa aidha anapata mvunjiko kwa wepesi, akidondoka mara hata katika hali ambayo asingeweza kuvunjika anavunjika, au unakuta kile kifaa kinazama zaidi kwa sababu ya ile hali ya kutokushindiliana, kwa sababu ile ya ubora wa mfupa. Na kwa swala la infection, mara nyingi tunajitahidi sana katika hospitali ambazo ni kubwa zinafanya hizi operation, huwa jitihada zinakuwepo kubwa sana za maandalizi na kuhakikisha kwamba mgonjwa kile kidonda baada ya kufanyiwa operation hapati maambukizi ya infection, kwa sababu ni eneo ambalo hatupendi mgonjwa ambaye tumeshamfanyia operation akapata hali kama hiyo. Kwa hiyo wanaopata ni wachache sana, kama tulivyofanya katika hii ya kwetu ambayo tumefanya mpaka sasa hivi tuweza kupata mgonjwa ambaye amepata matatizo makubwa ya infection. Kwa hiyo ni kwa sababu ya ule ubora wa kuhakikisha kwamba mgonjwa anakuwa na ile hali ya ubora wa kidonda, kwamba hakipati maambukizi, kwa sababu mara nyingi maambukizi yanatokea ni baada ya wakati wa kufunga kile kidonda. Kama unampelekea mgonjwa labda anashindwa kufunga kwa sababu ya muda ule muda wa kukaa hospitali, wengine wanakuwa wamesharuhusiwa kwenda nyumbani, unakuta katika ile kufunga kidonda labda hospitali ambazo sio hazifati yale mazingira ya usafi wa kufunga kidonda, basi inaweza kupelekea mtu akapata maambukizi ya kile kidonda. Kwa hiyo tunakuwa tunawashauri jinsi gani njia bora ya kufunga, na tunapenda kuwaona wenyewe mpaka kipindi kidonda kinapokuwa kimepona ili kuzuia hiyo hali. Na hata katika hii hali ya ubora wa mfupa huwa tuna tiba tunatoa ili kuweza kuzuia hiyo hali. Kwa hiyo wagonjwa wanapokuja hata baada ya kufanyia ile operation tunakuwa tunaendelea nao kupata ile tiba ili kuzuia hali isitokee. Lakini kuna zile ajali nyingine, kuna ile hali nyingine inatokea kama ya ajali, mtu amepata ajali alafu mfupa ukavunjika, kile chuma kikapata shida, basi unakuta wale inabidi wafanyiwe hizo operation za marudio.
Aha. Sasa nashukuru kwa maelezo mazuri.
Nilihitaji kidogo kusema kitu kimoja.
Karibu.
Kwa sisi hapa tunatakiwa kujivunia kwa hii hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, kwa sababu tangia tuanze kufanya operation leo huu ni mwaka wa pili, pamoja na hiyo kempu tuliyofanya hatujapata mgonjwa hata mmoja ambaye tumemfanyia revision, kwa maana ya kwamba amepata hizo infection au kapata kuvunjika au kapata hiyo shida nyingine yote ambayo imepelekea kwamba tufanye tena upya kwenye hizo replacement.
Ndio.
Hatujapata mgonjwa kama huyo.
Haya, pongezi zinakwenda kwa madaktari na timu nzima Ambayo inakuwa katika chumba cha upasuaji na wanafanya kazi ambayo inatoa matokeo yaliyo chanya. Nataka kufahamu, mimi nimefanyiwa upasuaji huu, ni labda ni wa nyonga ama ni wa goti. Bila shaka baada ya kufanyiwa upasuaji huu kuna mambo natakiwa niyafanye ikiwa pamoja na mazoezi. Nataka kufahamu ni kiasi gani ya mazoezi natakiwa kuyafanya na mazoezi gani yepi, na natakiwa nirudi hospitali kwa ajili ya kufanyiwa mazoezi ama naweza kufanya mwenyewe kule nilipo, vitu gani natakiwa kufanya ili maisha yangu yarudi kwa haraka zaidi. Sitaki kuamini kwamba nikifanya tu nikikaa itakuwa sawa. Lazima kuna mambo ambayo yanatakiwa yaende sambamba na hiyo. Nini kifanyike hapa kwa huyu mtu ambaye ameshafanyiwa operation hii, either ni ile primary kwa maana ya kwanza ama hii ya revision, afanye nini ili endelee kuwa yuko sawa, maanake misuli yake iwe sawa, na mifupa yake iwe sawa. Tafadhali daktari anasaidia, Dr. Bakar.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kama tulivyokwisha kueleza hapo awali kwamba katika hospitali mara nyingi tunafanya kazi kama timu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapofanya maandalizi ya wagonjwa kabla ya operation, lazima tunahusisha baadhi ya idara kama tulivyokwisha kueleza hapo mwanzo, kama mgonjwa na matatizo mengine kama hayo kisukari, tumeshaongelea pressure na nini. Pia idara ya mazoezi, tunasema tiba ya mazoezi, physiotherapy, huwa tunafanya nayo kazi kwa ukaribu sana. Moja ya idara ambayo tunafanya nayo kazi kwa ukaribu sana ni hiyo idara ya physiotherapy. Kwa hiyo wao wanamuona mgonjwa pengine anaweza kawa ametokea kwenye idara yao, anakuja kwetu kwa ajili ya operation, na baada ya operation anarudi tena kwenye idara yao. Kwa aina ya mazoezi na intensity na nini, mara nyingi wao ndio wanakuwa wanaweza kumfanyia mazoezi mgonjwa na kuweza kumpa instructions zingine namna gani aweze kuendelea na namna atakavyokuwa anahudhuria kwenye tiba na mazoezi. Wakati pia sisi huku tunakuwa tunaenda tunamuona kliniki kuangalia namna gani anavyozidi kuimarika kadri siku zinavyokuwa zinakwenda.
Yeah, labda kwa kunyongeza ni kwamba katika mazoezi ambayo tunawafanyia wagonjwa wengi ambao tunawafanyia, kwanza tunasema kwamba mgonjwa akifanyiwa operation ni lazima tunatamani arudi katika ile hali yake ya kawaida ya awali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mojawapo ya mazoezi ni kukunja na kukunjua goti au nyonga, na pia kuimarisha misuli. Mara nyingi kwa sababu ya yale maumivu mgonjwa ambayo anakuwa nayo kwa muda mrefu huwa yanapelekea misuli ya kwenye paja mara nyingi inakuwa dhaifu, misuli ambayo inasababisha kuweza kutembea inakuwa dhaifu. Kwa hiyo inabidi afanye mazoezi ya kuimarisha hiyo misuli ili mgonjwa aweze kurudi tena katika ile hali ya kukanyaga na kutembea kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo mojawapo ya mazoezi ambayo tunafanya ni haya ambayo tunasaidiana na idara ya fizioterapia, ni hayo mazoezi ya kuimarisha misuli, viungo kukunja na kukunjua, na mgonjwa kuweza kutembea bila kupata maumivu, ile hali ya kuchechemea.
Aha. Mgonjwa huyu amefika, ameandaliwa kwa idara zote, amefanyiwa upasuaji labda wa goti ama wa nyonga, amemaliza, amefanya mazoezi, yuko sawa. Sasa anaona mimi niko sawa. Je, naweza nikarudi sasa nikasema mimi nimepona bwana, hebu hivi vyuma toeni sasa nitembee mwenyewe. Kuna kitu kama hicho, ama hivi vyuma vimekuja sasa ndio ni sehemu ya mwili wangu na maisha yangu.
Sasa hapo ndugu mtangazaji, umeshasema joint replacement surgery. Yaani ina maana hapo nimesha replace.
Lakini nishapona. Ukilipress maana yake ndio imetoka.
Nimeshakuwekea vipya.
Hiyo imekuwa ni sehemu ya mwili wako.
Mwili wangu mimi. Hamna kutoa tena hiyo.
Hamna kutoa, ni mpaka labda kwamba tulivyosema kwamba hiki kifaa sasa kimefikia ukomo wa lifespan yake, tunatakiwa tukitoe tuweke kingine.
Tuweke kingine. Tuweke kingine.
Hapo sasa, lakini ukitoa kwamba tukitoe ubaki tule mfupa wenyewe inakuwa ni haiwezekani.
Haiwezekani.
Labda hapo kidogo swali lako limenikumbusha kitu kimoja.
Ndio.
Unajua tukisema replacement, kuna kama aina nne za operation ambazo ziko ndani ya hilo kundi linaloitwa replacement, ambayo kwa kitaalamu tunaita arthroplasties.
Ni depressing. Ndio.
Yani hapo sasa tuna kitu tunaita sisi total hip replacement, yani tunabadilisha nyonga yote, yani kwamba tunabadilisha kichwa chake tunakitoa na tunabadilisha na kikombe chake, unanielewa?
Yote.
Lakini kuna kitu tunakiita sisi ni hemiarthroplasty, kwa maana ya kwamba kile kikombe chake kinachopokea kile kichwa kiko imara, hakina shida, ila kichwa kina shida.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatoa kichwa, tunabadilisha kichwa, kikombe kinabaki kile ulichozaliwa nacho wewe mwenyewe, ile acetabula, kwa maana ya acetabula tunakiita kikombe.
Ndio.
Lakini kuna zingine tunaita
Ambapo kichwa kinaingia pale.
lakini kuna kitu kingine kinaitwa resection arthroplasty.
Naona ambayo ndo zilikuwa zinafanyika zamani. Nikakwambia kuna historia ya hizi joint replacement ndo zilikoanzia. Kwa hiyo mgonjwa anaugua, kichwa chake kina shida, kwa hiyo wanaingia kwenye operation, wanatoa tu ile sehemu ambayo ina tatizo, wanamwacha mgonjwa bila kumwekea chuma chochote. Inaitwa resection arthroplasty. Alafu kuna hizi operation zingine ambazo zinafanyika ambazo tunaita ni hip resurfacing procedures. Kwa hiyo kuna kasehemu tu kana ile sehemu ambayo ina ugonjwa ile inaparazwa kidogo, inaparazwa afu nawekewa chuma kingine kimoja ambacho kiko sehemu ya mfupa wa paja.
Ndio. Ndio.
Basi. Sasa hizo ni aina kama nne za operation zinazofanyika, lakini ambacho tumejaribu kujikita nacho sana kwa leo ni hii total hip replacement ambayo tulizofanya hata kwenye hii camp, ambayo tunabadilisha hicho kikombe na kichwa chake.
Ndio. Iliyopita. Ndio. Sawa. Mtazamaji, bila shaka swali langu limeleta maana hapa na uzito wa kutoa ufafanuzi. Kumbe mara baada ya upasuaji huo, yani kwamba wewe na kile chuma inakuwa ndio damu damu, wewe na chuma ishi nayo maisha yako. Hata vipi akitangulia mbele ya haki, tunakuja tunatoa tumzike au anaondoka nacho?
Hapana.
Haitolewi hiyo, haitolewi. Haha, kwa hiyo kumbe wewe na chuma ni damu damu. Ukishaiko hapo ndio maisha yako yamekwenda sawia. Bila shaka umefahamu sasa tunapozungumza hip and knee replacement ni kinafanyika hapo. Kumbe tumeambiwa hapa tena kuna total replacement kwamba ni kwa ujumla wake chote ama sehemu. Hayo yote yanafanyika hapa. Kumbuka hao ni madaktari wa Kitanzania, madaktari bingwa bobezi katika masuala ya mifupa na katika upande wa magoti na nyonga. Kwa hiyo unaposikia Mloganzila uelewe kwamba kuna Watanzania ambao wamewekewa fedha zile kwenda kusoma na nchi yetu hii kwa ajili ya kuja kutoa huduma hii ya matibabu. Mimi naitwa Albert Kila. Tukielekea tamati, maneno ya mwisho kwa watazamaji wetu ambao ungekuachia, ambapo wakiona matangazo haya katika mitandao ya kijamii na kwa kupitia hapa Informative TV, waelewe kwamba hizi huduma zinapatikana hapa Mloganzila. Nianze na wewe, wanasema kwa karibu yako, Daktari Amos Joseph, ya maneno ya mwisho kwa watazamaji wetu.
Naam, sisi tunashukuru sana watazamaji wetu, lakini cha pili tunashukuru pia wagonjwa wetu ambao wameshakwisha kufika hapa wakapata huduma zetu. Lakini kingine tunashukuru sana kwa serikali yetu kwa kuiwezesha hospitali yetu na kuwezesha pia wataalamu kama sisi kuweza kufikia katika kiwango cha kuweza kufanya hizi operation ambazo zamani zilikuwa zinafanyika nchi za nje na kuingiza gharama kubwa sana kwa nchi. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha tu kwamba kama una ndugu au kama wewe una tatizo ambalo lipo linalingana na haya tunayoyaongelea hapa, mgonjwa anatakiwa afike katika hospitali, tunamfanyia uchunguzi ule wa awali, then tutakapoona kwamba mgonjwa anaingia kwenye vigezo vile vya kufanya hiyo operation tutamfanyia. Kama hana vigezo, maana tutamtibu kwa njia zingine. Hayo ni hayo machache tu ndugu.
Naam, ni Dr. Amos Joseph, huyo daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa hapa Mloganzila. Dr. Abubakar?
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana.
Ndio.
Na Dr. Amos amesummarize vizuri. Pengine labda ningependa tu kushukuru uongozi wa juu wa taasisi hospitali ya Muhimbili ya Mloganzila kwa kuweza kuwezesha zoezi hili la operation za kubadilisha nyonga pamoja na magoti kuweza kufanyika. Pia ni labda niweze kufikisha ujumbe kwa watazamaji kwa ajili kuwaleta wagonjwa, ondoe ile mithi kwamba mgonjwa akiwa na magoti analika au nyonga akienda pale ndo anyanyuki tena, hawezi kutembea tena. Ondoe hizo imani, wawalete wagonjwa hospitalini kuwafanyia uchunguzi. Mwenye uhitaji wa kufanyiwa operation atafanyiwa operation, ambao watakuwa bado hawajafikia kwenye hatua ya kufanyiwa operation, pia tutawapa ushauri zaidi na tutawapa elimu pia namna gani unaweza kuweza kujikinga na kwenye kupata riski za kupata magonjwa ya nyonga pamoja na magoti.
Naam, ni Dr. Abubakar Hassan Hamis. Dr. Bakar Hassan Hamisi, yeye ni mtaalamu wa upasuaji wa mifupa hapa Mloganzila. Amefafanua haya kwamba atutoe imani za kusema kwamba huyu hatatembea tena, tunaambia kwamba huyu anaweza akatembea tena. Dr. Goodluck Lema, maneno ya mwisho kwa watazamaji wetu.
Nashukuru sana mtangazaji. Mimi ni shukuru kwanza serikali yetu imewekeza sana katika eneo la tiba, na tunashukuru pia uongozi wetu wamewekeza na wameweka mazingira mazuri ya sisi kuweza kufanya kazi katika hali ya kushirikiana. Ninaomba Watanzania, hali ya kuumwa, kwa sababu serikali imewekeza sana na matibabu yapo. Usikae na ugonjwa nyumbani kwa ile hali ya hofu kwamba hii tiba labda inakupelekea ulemavu au inakupelekea hali ya mtu kupoteza uhai au kupata changamoto nyinginezo. Hii hali ya kula bamia, hii hali ya kula makongoro, hii hali ya kwenda kufanya tiba ambazo kidogo zinapelekea kuchelewesha, na hazisaidii. Kwa wingi ambao tumekuja tumewakuta wamekula bamia sana zaidi ya miaka mpaka 7, 8, wengine wamekula makongoro zaidi ya miaka mpaka 7, 8 kama nilivyosema, lakini wote hawajapata hiyo nafuu. Kwa hiyo tunawaomba wasikae na hali ya ugonjwa, kwa sababu wengi wamefaidika. Tumeweza kupata neema ya kuweza kuwatibu wagonjwa zaidi ya 100 na wote ni mabalozi wazuri kwa wale ambao kwa ile matibabu ambayo wamepata, kwa sababu wameweza kurudi katika hali zao nzuri na wanaendelea na maisha yao ya kila siku kawaida. Kwa hiyo kwa sababu serikali imewekeza na kuna mazingira mazuri kushirikiana na uongozi, tunawaomba yeyote ambaye ana mgonjwa mwenye matatizo ya miguu, mwenye matatizo ya magoti, mwenye matatizo ya nyonga, basi wapate nafasi ya kuweza kuja kukutana na wataalamu, wataweza kupatiwa tiba ambayo itawarudisha katika ile hali yao ya ubora na kukaa katika hali nzuri. Tunawashukuru sana.
Sasa mtazamaji, maelezo yametolewa hapa kwamba kula bamia, kongoro na kadhalika. Nadhani tunatakiwa tule kongoro wakati tukiwa wazima, lakini ishafikia kwamba tumekuwa wagonjwa, inabidi tuende tu hospitali moja kwa moja. Na mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hivi sasa anaweza sema kuna vijana ambao wanafuatilia kipindi sasa, wako shuleni, wako vyuoni, wana ndoto siku moja kufikia hatua hii imefikia nyinyi kuwa kama madaktari. Tuzungumze na hao, wanaweza kufanya nini ili waweze kufikia hatua hii kuwa na madaktari. Nyinyi leo ni madaktari, kesho mnaweza kaa hampo hapa, either katika uso wa dunia ama mkasema tunatafuta maisha mengine. Hebu tuwa motivate vijana wetu wa Kitanzania ili tufikie hatua hii, wasome nini na wafikie hapa. Nikitaka kusikia kila mmoja azungumze kitu na kijana wa Kitanzania ambaye anafuatilia kipindi hivi sasa, tunafanya vipi ili kuendelea kupata madaktari bingwa? Tafadhali. Nianze Dr.
Yeah.
Goodluck.
Kwanza tungeomba wadogo zetu, watoto wetu ambao wana ile hamu ya kufanya kazi kama madaktari au kwenye upande wa tiba, kwanza waipende fani yenyewe, hichi kitu wakipende, na ukishakipenda kitu utakifanyia kazi kuweza kufikia yale malengo yako. Wajisome kwa bidii, kwa sababu ni fani ambayo inahitaji uweze kusoma, kuweza kukumbuka vitu vingi na kuweza kuwa na hali ya kusoma kila siku, kwa sababu kila siku elimu ya tiba inabadilika. Leo ulikuwa unatibu hivi, kesho unakuta kuna kitu kipya kimegundulika ambacho kina tiba nzuri zaidi. Kwa hiyo inabidi kila wakati usome ili uweze kwenda na hali halisi ilivyo. Na pia wapende kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu masomo ya sayansi ndio yanawezesha wao kuweza kufikia kusomea tiba ya udaktari. Kwa hiyo la muhimu la kwanza ni kuwa na upendo na fani yenyewe, kuwa na focus na pia kuweza kupenda kujifunza na kusoma, utaweza kufikia malengo yako.
Umesoma ndani ya nchi ama umesoma nje ya nchi?
Tulisoma kwanza ndani ya nchi, lakini pia tukapata neema ya kwenda nje kwenda kuongeza ujuzi zaidi. Kwa hiyo ndani kuna wataalamu wameshabobea tayari na wanapata mafunzo hapa hapa, wanakuwa ni madaktari wabobezi wazuri. Na pia ukipata neema ya kwenda nje pia kwenda kupata kitu kingine ambacho hapa ndani hakifanyiki, pia hiyo nafasi inapatikana, na ukiwa na lengo utafikia huko.
Utafikia huko. Dr. Abubakar, vijana wa kutazama, wa kike na wa kiume wanataka kuwa ni madaktari bingwa wa mifupa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri hapo nipende tu kuwaasa wadogo zangu, wanangu, watie nia. Kama kweli anapenda hii fani, hakuna shortcut, ni kuweka nia na kujituma zaidi kwenye masomo yake anayosoma. Basi kila siku hakuna shortcut kwenye mafanikio, ni kuweka bidii tu.
Hakuna njia ya mkato.
Hakuna njia ya mkato.
Ulifanikiwa kusoma wapi? Ndani ya nje na nchi ama ndani ya nchi?
Mimi nimefanikiwa kupata elimu yangu ndani ya nchi. Ndani ya nchi.
Okay, ndani ya nchi, na tunaye daktari bingwa hapa ndani ya nchi. Dr. Amos Joseph, ongea na vijana.
Na mimi ni kama walivyotangulia kusema, cha msingi ni passion. Passion ni kila kitu. Kipende kitu. Ukishakipenda kitu, hata jitihada zitaongezeka. Zaidi ya hapo, serikali ilishatoa tayari nafasi hizo, unaona. Kwa maana ya kwamba mikopo ipo kwa fani za sayansi, unaona. Kwa hiyo ni passion, passion, passion. Cha zaidi ni hicho tu.
Hakuna cha ziada. Umefanikiwa kusoma wapi? Usoma ndani ya nchi ama nje ya nchi?
Nimesoma ndani ya nchi.
Ndani ya nchi. Haya, mtazamaji, madaktari wetu bingwa wamesoma, wamepata nafasi ya kusoma nje ya nchi, Amesoma ndani ya nchi, lakini wanakutana wote katika meza moja ya operation, wanafanya kazi pamoja kwa lengo la kumsaidia Mtanzania ambaye amepata changamoto hiyo ya mifupa. Sitaki kusema peke yake magoti na nyonga, kwa sababu hao ni wabobezi katika mifupa. Bila shaka kwa upana, kadri unavyofuatilia kipindi cha Chumba cha Daktari, tutakuwa tunazungumza na daktari sasa moja moja, atakuwa anatolea mambo kadha wa kadha kwa lengo la kutoa ufafanuzi na uelezo. Mimi naitwa Albert Kilala, kwa niaba ya timu nzima ambayo inasaidia kuhakikisha kwamba kipindi hiki kimefanikiwa, nitoe pongezi kwao. Ni kusihi tu unapofuata kipindi hiki hakikisha kwamba una subscribe katika channel yetu ya Informative TV, una like na una share taarifa hizi kwa lengo la kuwafikia Tanzania wengi wafahamu kwamba hapa Hospitali ya Taifa Mloganzila huduma hii inatolewa, na waeleze ndugu na jamaa, marafiki wengi wamefanikiwa, na wewe pia unaweza kufanikiwa ukifika hapa. Asante sana na endelea kufuatilia Informative TV.
Informative TV, we believe in knowledge.
Hii ndiyo njia rahisi ya kurahisisha mchakato wa kupata chuo kikuu nje ya nchi popote pale ulipo, kwa nchi kama UK, Poland, Turkey, Cyprus, Malaysia, China, India na kwengineko duniani. Haya yote yanawezekana. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tovuti yetu ya www.globaleducationlink.com, kisha nenda kwenye kipengele cha Apply Now na kisha fuata maelekezo. Na kama unahitaji kuzungumza na afisa mshauri wa wanafunzi kuhusu vyuo, kozi, gharama za ada, hostel, huduma za mkopo na zaidi, piga simu nambari 0677 600 100. Fika tukujuze kwa uhakika. Admission ni kwa saa 24 hadi 72.